Mnyanyuaji vyuma Dennis Otieno ndiye mshindi wa taji la Mr.Embakasi Bodybuilding Contest. Otieno aliwashinda wachezaji 24 na kutuzwa shilingi 20,000. Samuel Otieno alimaliza wa pili na alituzwa shilingi 15,000 mbele ya Mustafa Chiboni. Steve Biko alimaliza nafasi ya 4 huku Patrick Osani akiwa wa 5.
We have funds from our CDF in terms for sports. I was very, very skeptical about this, but after seeing what I have seen, I'm sure my support is there for this sport.
Mwenyekiti wa chama cha wanariadha Park Kenya Sports Association Wilson Kipsang, ambaye pia ni mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon, amewahimiza wanariadha wenza kujiunga na chama hicho. Park ina malengo ya kusaidia maslahi ya wanariadha kote nchini. Kipsang aliyasema haya wakati wa mazishi ya mwenda zake Paul Mutuku aliyeaga dunia kupitia ajali ya barabarani kwenye barabara ya Machakos kuelekea Kangundo.
So many athletes all over the country which have a lot of problems. And many of the problems is that even to get access to a manager or to get access to a competition outside Kenya is really a problem.
Mwanariadha Peter Mutuku aliwahi kuishindia Kenya nishani kwenye mashindano ya kanda ya Africa Mashariki na Kati, mashindano ya dunia ya chipukizi na Olimpiki ya chipukizi nchini Singapore mwaka wa 2010. Victor Ogale, KTN Michezo.